Muulizaji anauliza ni ipi hukumu ya kujichua? Ni ipi hukumu ya kujichua na je, inafaa katika dini au haifai? Muulizaji Idrisa kutoka Nungwi anauliza hilo swala, nasi basi tutamjibu hapa kwa niaba yake, lakini pia wafaidike na wengine kuhusiana na hiyo hukumu ya kujichua, ambapo jina jingine wanaita masturbation katika Uislamu, ya kwamba swala hili linatofautiana miongoni mwa wanazuoni wa Kiislamu, manake limejadiliwa kwa kina kwa kuzingatia aya za Quran na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukifungua katika Suratul Mu'minun aya ya 5 mpaka aya 7, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na ambao wanazilinda tupu zao isipokuwa kwa wake zao au wale walio katika miliki ya mikono yao ya kulia, kwani hao si wenye kulaumiwa. Lakini anayetafuta zaidi ya hayo, basi hao ndio warikao mipaka. Nadhani hiyo aya umeisikiliza vizuri. Aya hii inahimiza kujizuia na matumizi haramu ya sehemu za siri, ikimaanisha kuwa kujichua kunaweza kuhesabiwa kuwa nje ya mipaka kwa mujibu wa wanazuoni wengi waliopitia hiyo aya tulioisoma. Manake wewe kujichua utakuwa tayari umeruka mipaka, manake utakuwa umefanya jambo ambalo liko kinyume na utaratibu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilipokewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wijaun. Mtume Muhammad anasema kwamba enyi vijana, yoyote mwenye uwezo wa kuoana au kuoa na afanye hivyo, kwani hiyo inasaidia zaidi kudhibiti macho na kulinda sehemu za siri ama tupu, na asiyeweza basi afunge, kwani kufunga ni kinga kwake. Na hiyo hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Wanazuoni wengi wamegawika juu ya hukumu ya kujichua, yani wamegawika tofauti tofauti. Waliosema ni haramu hawa hususan wanatoka katika madhehebu ya Imam Malik na Imam Shafi, wanaona kuwa kujichua ni haramu kwa msingi wa aya na hadithi ambazo tumetangulia kuzisoma, kwa kuwa ni kwenda kinyume na njia zilizoruhusiwa za kutimiza matamanio. Aya tayari hapo imetuambia kwamba yeyote ambaye hawezi, anaogopa, aoe. Sasa ikiwa wewe manake utakuwa unajichua, wewe bado utakuwa hujaoa, manake wewe utaendelea kujipa madhara. Wapo wengine hawahuku wanasema ni halali, ili ni dhehebu la Imam Hanbal pamoja na wanazuoni wanaona kuwa ni jambo la dharura kwa njia ya kujizuia na zinaa. Ni sawa kujichua, unajizuia na zinaa, lakini aya imeshakuja tayari hicho kiungo kitumike katika jambo gani. Lakini pia vile vile kwenye kujichua kuna madhara na hii hata wanasayansi wamethibitisha kuna madhara, na Mtume hakatazi jambo isipokuwa jambo hilo linafanya nini? Lina madhara. Watu wanajichua wanajua kwamba kuna madhara wameyapata, misuli imekufa, kufanya tendo hilo manake kuna uwezekano mkubwa wa kuja kujiua na kushindwa kutekeleza haja ukiwa katika ndoa. Kwa hiyo bado tutasimamia tena kwamba kupiga masturbation ama kujichua ni haramu. Lakini pia Imam Hanifa wanaona kuwa kitendo kisichopendekezwa lakini si haramu. Yani wao wanaona hili jambo ni baya, halijapendekezwa lakini si haramu. Si haramu vipi na wakati tayari hili jambo litaingia katika madhara? Ushauri tu ambao mimi hapa mjibuji ninaotoa Ibrahim Siafu, njia bora bana ni kuimarisha ibada tu, kufunga kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufuata njia za halali za kudhibiti matamanio ambazo ni kuoa. Ikiwa hali ni ngumu, basi tafuta tu ushauri kwa watu wa dini mtaani kwenu hapo, kaa na wazazi wa mtoto wa kike uliyempenda, kaa nao muombe Allah subhana upate fedha uoe. Hiyo ndo. Kwa hiyo jawabu tunamjibu ya kwamba kujichua, ukiacha tumezungumza si Imam nani Imam nani, kujichua moja kwa moja ni jambo ambalo halikubaliki katika Uislamu, kwa sababu linampelekea mtu kwenye madhara, lakini pia linampelekea mtu katika uharamu kupitia aya ya Suratul Mu'minun aya 5 mpaka mstari wa 7. Na hisi tumemjibu vizuri Bwana Idrisa kutoka Nungwi.